Katika suala la masuala ya madeni, ilikuwa sasa hivi ndo wakati kuangalia katika yale mambo ya muungano. Na ukiangalia katiba ya sasa hivi tuliokuwa nayo, kifungu 133 kimeeleza kutakuwa kuna tume ya fedha ya pamoja, kutakuwa kuna fedha ambazo zitakuwa katika mfuko mkuu wa Jamhuri ya Muungano, fedha zitatumika kwa matumizi ya muungano na zitakazobaki zitaangaliwa katika washirika mbalimbali. Kitu hicho, fedha hizo zimekuwa zikikusanywa kwa muda mrefu, zinatumika kwa shughuli za muungano na zisizo za muungano, na hakuna mgawanyo mwingine wote. Sasa kuna madai mengi yatakuja kujitokeza, na hisi tunaweza tukatengeza mgogoro wakati tayari tumeshakuwa pande tofauti tofauti. Sasa hili bado, hii ni changamoto, mimi nadhani vile vile inahitaji kuangaliwa vile vile. Ili ni mali
Nadhani umechukua muda mwingi. Sasa tufanye hivi, wacha niwachie wengine, alafu baadaye tunaweza tukarudi tena.
haya, nashukuru sana.
Aya, samahani sana. Bwana Mwatabi,
Kwanza baadhi ya mambo ameshanifilisi alokaa sasa hivi, lakini mimi nataka kusema hivi, hii rasimu hatuwezi tukabadilisha chochote wala tukaongeza chochote, isipokuwa wenzetu wamekuja kutupa taaluma. Sasa hii taaluma, hii practice tunaoifanya hapa tukaifanye Dodoma. Hii practice tunaoifanya hapa tukaifanye Dodoma. Na jengine niseme hivi kwamba aliyesema kwamba wawakilishi walitaka serikali tatu afute maneno yake. Mie sikutaka serikali tatu na mie mwakilishi.
Mama amesema vizuri kabisa, ndugu pale amesema vizuri kabisa. Sisi tumekuja hapa kama raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakaazi hapa Zanzibar, wakaazi kule Tanganyika, kuja kushajihisha, kueleweshana mambo haya. Tueleweshane. Naomba sauti, usinitoe raha bwana, sauti sio nzuri, ina mwangwi. Hatuko hapa kuwalazimisheni na sio kazi yetu. Hilo jambo la kwanza. Ni vizuri likafahamika. Hatukuja hapa kukulazimisheni. Tumekuja hapa kufafanua yaliyomo ndani ya rasimu. Kuyachukua au kuyaacha ni uamuzi wako mwenyewe na una haki hiyo. Sasa niingie kwenye yale ambayo nilikuwa nimesema. Sitayajibu yote. Kuna lile swali kuhusu mahakama ya kadhi. Nilipenda tu kusema kwamba hata kwenye katiba hii haijaandika juu ya mahakama ya kadhi, lakini kuna kifungu ambacho kinawezesha kuwepo kwa mahakama nyingine. Tuko pamoja? Lakini pia ninyi mnafahamu suala la mahakama ya kadhi hapa Zanzibar ni muamalat na sio ibadat. Tuko pamoja? Kwa lugha ya kitaalamu, suala la mahakama ya kadhi hapa Zanzibar ni suala la jurisprudence, uweledi wa vitabu na namna vinatumika kutoa haki. Kule bara mfumo wa kimahakama umewezeshwa, ni udhaifu tu wa hapa na pale, kutoa haki kwa waumini wa dini ya Kiislamu kwa kutumia vitabu vya dini ya Kiislamu. Na ndiyo maana vyanzo vya kisheria katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Tanzania bara, Islamic law ni chanzo kimojawapo. Tuko pamoja? Kwa hilo nimemaliza kwa maana hiyo. Sasa twende kuhusu kutaka mambo ya ushoga. Hata sisi tume hatutaki mambo ya ushoga. Kama unayataka ni yako mwenyewe binafsi. Tuko pamoja? Na katiba hii hairuhusu masuala ya ushoga kwa sababu katiba hii inaheshimu sheria za nchi na sheria za nchi ziko bayana katika jambo hilo. Katiba mpya haiji kufuta sheria. Katiba mpya inakuja kuhuisha sheria. Haimaanishi ukiingia katiba mpya tunafuta kila kitu. Hapana. Hii inaitwa framework law, Inakuja kuyaweka mambo haya sawa sawa. Sheria zingine ni nzuri tu, zitaendelea kutumika. Makatazo mengine ni mazuri kabisa, yataendelea kutumika. Kwa hiyo usije ukafikiria katiba hii, yani rasimu ya katiba mpya inapendekeza kuja kuhalalisha mambo ambayo hayakuwa halali leo hii. Kama mpaka leo tunayaona si halali, yataendelea kutokuwa halali. Ili la ushirikiano wa kimataifa wenzangu wataliweka vizuri, lakini nataka kuambie na ile jambo la OIC wala isikutie shaka. Isikutie shaka kwa sababu sisi tumefahamu hilo. Hatuko hapa kutishana na wengine kuwa wakubwa kwa wengine. Ndio maana tukasema hata FIFA, na umekuwa mfano mzuri sana tukiutumia tume, tumesema Zanzibar ninyi mnapenda vitu viwili hasa sana sana ukijumlisha na vingine, Simai iko wapi? Kimoja mpira, si ndio? Kinachotokea ni sisi kukubaliana. Ndio maana katika kifungu cha 65 kifungu kidogo cha 3 tumesema pale ambapo nchi mshirika atahitaji msaada, uwezekano, uwezo kutoka Jamhuri ya Muungano, baada ya kushauriana na kukubaliana, Jamhuri ya Muungano itawezesha jambo hilo na litawezekana. Sasa kama Zanzibar inataka kujiunga FIFA, rasimu imewezesha, Jamhuri ya Muungano itatoa hiyo tunaita kwa lugha nyingine instrument kwa Zanzibar kufanya hivyo, na Watanganyika msiwasahau, kwa sababu na hao nao wataomba vivyo hivyo kama Zanzibar itakavyokuwa ikiomba. Mimi nimalizie lile lingine ambalo linasema, jamani, ili jambo moja muhimu tu, kama Zanzibar inataka mamlaka kamili, na niwatafsirie mamlaka kamili maana yake ni kuto kuwepo kwa inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi niliwaomba samahani mwanzoni kwamba nikisema kitu kikaumiza mtu roho, mnichukulie kama kijana wenu. Kama Zanzibar inataka mamlaka kamili, maana yake ni kuto kuwepo kwa inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo liko mikononi mwenu, hata sisi tumekwisha kunawa mikono. Kifungu cha 119 kwenye rasimu hii kinawapa hilo. Hakuna kificho siku hizi. Mwenyekiti, kidogo tu, 119, sawa sawa. Kifungu cha 119 utaratibu wa kubadilisha masharti mahususi kinasema bunge halitaweza kufanya mabadiliko katika katiba kuhusu masharti yaliyomo katika sura ya kwanza, sura ya pili na sura ya 4. Lakini pia ni masharti ya ibara ya 60, masharti ya ibara ya 79, kuongeza au kupunguza jambo lolote la muungano. Uwepo wa Jamhuri ya Muungano. Kwa sababu kama sisi sote tumekubali, hatutakani, hatupendani, ni nani atayeweza kutubadilisha mawazo? Lakini bado tunaamini ya kwamba tunataka kuwa pamoja. Wazanzibari, mkilitaka hilo kwa sauti moja kabisa, sio siri siku hizi. Sisi tumeweka hapa kura ya maoni itakayosimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi, mseme hilo. Lakini bado tunasisitiza, tunadhani tunapenda kuwa pamoja. Halafu kuhusu wabunge 50, wabunge 20, kifungu cha 64 kifungu kidogo cha 5 kinazungumzia usawa kati ya Zanzibar na Tanganyika. Tuliposema 50-20, wenzangu ni mashahidi, haikuwa rahisi. Tukasema tuanze mikoa. Tukisema mikoa sio siri, kuna jambo la jiografia hapa. Mna mikoa 10 hapa, mitano, samahani, mna mikoa mitano hapa na wenzenu wana mikoa 25. Sasa mseme ubunge, mpewe wabunge wenu 10 na wenzenu wapewe wabunge wao 50. Si majanga hayo? Tukasema hapana, tuseme wilaya.
Huku na huku, si ndio usawa? Katiba ni maridhiano, tuangalie kipi kitatuweka sawa. Tukasema tuchukue wilaya zenu Zanzibar 10 na wilaya zao mikoa yao Tanganyika 25, wabunge 20 kwa mkono kwa kura za wabunge wasiopungua theluthi mbili ya wabunge wote kutoka Tanganyika na wasiopungua theluthi mbili ya wabunge wote kutoka Zanzibar. Huu ni msingi kwa mambo makubwa ya kikatiba, na unashuka kwa mambo mengine kwamba kama tunataka tukubaliane jambo, wanakaa wabunge wa Zanzibar 2 ya 3, mtuambie mlikubali. Wanakaa wabunge wa Tanganyika 2 ya 3, mtuambie mlikubali. Sio kutujumlisha wote kwenye kapu halafu tukapiga kura, kwa sababu kwa maana hiyo usawa hautakuwepo. Mwisho nizungumzie hii dhana mbili. Moja, jamani, kumshtaki rais sio kitu rahisi. Sisi tumethubutu kuweka utaratibu. Kumshtaki rais sio kitu rahisi. Sisi tumethubutu kuweka utaratibu, na kwa namna ulivyoandikwa hakuna holela itamtoa rais madarakani, isipokuwa tu kama utaratibu ukifuatwa kama ambavyo umefafanuliwa katika rasimu ya katiba pendekezo hilo. Mwisho, kifungu cha 269 kifungu cha kwanza F, kifungu kinachozungumzia utaratibu wa wakati wa mpito, masharti ya mpito yatokanayo na yale wakati wa mpito. Tunazungumza jambo la kwanza, kama muundo huu ukipita, katiba ya mwenzake na Zanzibar lazima iundwe ya Tanganyika. Cha pili, katiba ya Zanzibar lazima ifanyiwe marekebisho ili tuweze kukaa kwa usawa bila haya mamisuguano, migongano kama alivyosema Awadhi ya katiba zenyewe, lakini pia katiba zenyewe na mkataba wa muungano. Jambo la F sio siri, liko. Tumekopa, Zanzibar imekopa, Tanzania bara imekopa, tunadaiwa. Tutakaposema tuna mamlaka tatu, na ndio maana ikaanzishwa kifungu cha 270 kamati ya kusimamia kipindi cha mpito. Lazima tuhakikishe ya kwamba Jamhuri ya Muungano, Tanganyika na Zanzibar tunafahamu shilingi ngapi sote tunatakiwa tulipe, na tuweke utaratibu wa namna ya kulipa. Jamani, dawa ya deni kulipa, hilo jambo moja. Lakini la mwisho, rasilimali si jambo la ajabu. Mwaka 64 tulisema, na amesema hapa kaka Ali Saleh, sheria ya masharti yatokanayo na wakati wa mpito ilisema watumishi wote wa Tanganyika wanakuwa watumishi wa Jamhuri ya Muungano. Kipindi hiki cha wakati wa mpito tunasema tupate watumishi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa mujibu wa kifungu humu sura ya 9 inayozungumzia sura ya 10 au 11 inayozungumzia utumishi. Tunataka watumishi wa Jamhuri ya Muungano wenye sura ya Jamhuri ya Muungano kwa kuwatazama wale waliojaa Watanganyika wakakae kwenye serikali ya Tanganyika na utumishi wa Tanganyika. Hao wote ni Watanzania, lakini huu ni utaratibu wa sisi kujiratibu ndani. Hayo mambo yote tumeyafafanua. Wajumbe na wananchi wenzangu muyasome, kwa sababu majibu yote yapo ndani. Asante sana mwenyekiti.
Vipi Bi Salama, una swali, una chochote? Una lolote?
La kwanza nilitaka niweke sawa tu, hichi kipindi cha mpito kinachozungumzwa hapa si lazima tuwe na serikali tatu. Kipindi hichi cha mpito hata tukiwa na mbili ambazo zitafanya mabadiliko makubwa, kipindi kile kitahitajika, kwa sababu kutokana na mambo mengi ambayo tutaka kuyafanyia marekebisho. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuhusu FIFA, kuna kijana mmoja hapa akazungumza, tazungumza zaidi baadaye. Tazungumza hapa hapa, si kama naogopa kusema hapa, lakini kwanza nasema hii point yangu kwamba Mimi ni katika watu waliofanya utafiti mkubwa kuhusiana na FIFA. Si kweli na si kweli kabisa kwamba ili kuwa mwanachama wa FIFA uwe sovereign states. Na ndio maana wanachama wa Umoja Mataifa ni kidogo kuliko wanachama wa FIFA. Wanachama wa FIFA wako wengi zaidi kuliko wanachama wa Umoja Mataifa, kwa sababu ziko nchi ambazo sio sovereign, lakini nchi tumesema hapa under New Zealand kuna visiwa vinaitwa Cook na Niue. Cook na Niue si wanachama wa Umoja Mataifa wala si sovereign states, wako chini ya New Zealand, lakini wanachama wa FIFA. Kuna Holland, kuna Iceland, kuna British Virgin Island, kuna American Virgin Island, kuna sijui vinchi vidogo vidogo hapa Ulaya ambavyo hata ligi ndani ya nchi yao hawana, wanacheza nchi ligi ya jirani. Mohamed amesema hapa domestic policy will reflect international policy. Na Bwana Hamza amesema hapa tutawaandikia hao, hivi ndio tulivyo sasa. Tukifikiri mambo mengine kule ndani ya tume tulikuwa tunasema tusifikirie under all dispensation. Tukifikiria mabadiliko tufikirie na mbele kutakuwa vipi. Tusianze mabadiliko haya katika mtungi ambao tumo hivi ndani hivi sasa. Hiyo la pili. La tatu, nakuja wiki jana ambaye kwa fikra nimepata fikra, sijui kama ni mjumbe wa tume umechaguliwa kwa mbunge.
Wewe jibu tu, wewe kazi yako kujibu tu, hana haja kwa mjumbe wa tume au nani.
Sisema sawa. Kwa sababu gani nahisi kuna fikra ambazo tunatakiwa tuondokane nazo, kama alivyosema Hamza. Kasema tusitizame tume imefanya nini, tutazame mbele kunafanya kitu gani. Kusema tume imekuwa brainwash au kitu gani au kitu gani haitusaidii kitu hapa, kwa sababu kuna mifano miwili mitatu ameitoa, nataka nielezee. Kwanza, kama wananchi wanataka miaka 10 rais wa Zanzibar, miaka 10 rais atoke bara, basi wakaseme kwenye bunge. Kama watu wanataka mawaziri watoke watano kwa watano, si wanao nafasi ya kwenda kusema kwenye bunge? Kama tunataka utumishi, tunataka mkuu wa jeshi akitoka huko akitoka upande huko, wende wakasema kwenye tume. As simple as that, katika bunge. Sasa kusema hapa kama tumefanya kitu gani au kitu gani au mnatulazimisha kwa mawazo haisaidii kitu. Mawili ya mwisho ni kuhusiana na wabunge. Idadi ya wabunge inasemwa kwamba si sawa. Dhana imezungumzwa kwamba nchi mbili zina haki sawa, imetolewa mfano wa East African Community. Mfano wa EU. EU wabunge ni kwa mujibu wa ukubwa wa nchi, hawaendi sawa sawa kwa mujibu wa ukubwa wa nchi. Kwa maana nyingine nataka kusema tukitoa mifano huwa kule kuliwahi kwenda mkoa mmoja wakasema tusiseme ugali mzuri au mpishi mzuri ni mamangu peke yake. Tizama katika dunia pana kubwa zaidi kuna wapishi wengine wazuri zaidi. Usifikiri kama unachokijua wewe tu kwa masafa yako ndio mwisho wa fikra za watu wote. Na la mwisho kabisa ni kuhusiana na Mama Asha. Mama Asha anasema msemaji huyo aombe radhi tu, Baraza la Wawakilishi alikusema serikali tatu. Mimi sikusema amesema serikali tatu. Nimesema wamesema mamlaka tatu. Tanganyika iko pale, Zanzibar iko pale, Muungano uko pale, na akanusha hilo.
Anie nishazaa naye huyu. Kwa hivyo mimi niseme tu kwamba kama nilivyosema mwanzo, mambo yote kule Dodoma kule.
Ailete.
Mimi naitwa Siti Abasiali ambaye nimekaribishwa katika mjadala huu. Labda mimi nilikuwa naomba nitoe changamoto moja au mapendekezo. Wingi wetu tuliokuwa tunasimama hapa, nilitegemea labda japo mmoja atazungumzia masuala ya haki za binadamu, lakini matokeo yake kila anayekuja anakwambia muungano, anakwambia maana yake serikali ngapi, serikali ngapi, na kati haya yataenda kujadiliwa zaidi huko tunakokwenda. Lakini mimi nachokizungumza zaidi kwa tuangalie zaidi na hizi haki. Jamani, humu ukiangalia hii katiba mpya tunaambiwa na zimeonyeshwa haki za vijana, haki za watoto, haki za wanawake, kwa hivyo haki za wazee. Jamani, humu wamo vijana, wamo wazee, Wamo wanawake. Hivi ni vitu ambavyo tuviangalie, na ndio maana mgeni rasmi jambo la mwanzo alilozungumza akasema hivi, jamani, tuangalie vitu tofauti, tusiangalie kitu kimoja. Hasa kama sote tumeng'ang'ania serikali ngapi ngapi, mimi nadhani katiba hii ni kubwa na waliochaguliwa wamepata muda mkubwa bado wa kuisoma wakaiangalia vilivyomo ndani. Tusing'ang'anie serikali na kitu gani na mamlaka na nini, hayo yataangaliwa upande mwingine, lakini angalia, je, wajibu wa mtoto umeainishwa mule au zimeainishwa haki zake tu? Mtoto anafahamu kama ana haki ya kusoma, haki ya kunini, kwa sababu katiba ya zamani ya 84 inaonekana kuwa watu wana haki ya kupata elimu, lakini hakuoneshwa mtoto ana haki ya kucheza, labda ya kushiriki, ya kushirikishwa kwenye mambo yanomhusu. Hivi ni vitu ambavyo tuviangalie kwa upande wa wanasheria, na ukiwa si mwanasheria basi angalia vitu muhimu vinavyomhusu kijana. Kwa mfano mwanamke, humu tuko wanawake wengi, jiangalie mwanamke kaandikwa mule na haki zake. Je, imo haki ambayo haikutajwa ambayo anaona ni muhimu? Kama imo, maanake uiraise. Jamani, hili suala la bunge la katiba si jambo dogo kama tunavyolichukulia, ni kitu kikubwa na ni kitu ambacho ukae uanza kufikiria. Kuna mzee kajadiliwa mule, haki zake zimeainishwa, ajiangalie, viko vitu ambavyo hakutiwa ambavyo vinapaswa yeye awe navyo. Hivyo ndio vitu ambavyo vya kuangalia. Jamani, huu uteuzi ulichukua muda, na nadhani katika waliokuwa wanatajwa iliambiwa kuwa watu walioomba walikuwa 3,000 na watu wanaotakiwa watu 201. Jiangalie we kupata fursa hiyo, alafu kama we mwanamke yani umekaa tu pembeni unachukulia kwa ni vitu muhimu, muungano na serikali ngapi na serikali ngapi. Rudi kwenye haki yako. Jamani, mimi naomba tuangalie haki zetu. Vitu vingine ni muhimu, tutavijadili mbele huko, lakini angalia na wewe haki zako za msingi, kwa sababu dunia nzima inaangalia haki. Dunia nzima humo kila mtu anajiangalia na haki gani, ana wajibu gani kama kijana, kama mtoto. Kwa hivyo ukisema tume haikufanya kazi, pia unaanza kujishauri. Katiba ya nyuma haikuzungumza haki hizi, lakini ya sasa hivi imezungumza hizi haki zimeainishwa. Kwa hivyo ujue kuwa bado wajumbe wa bunge wa hawa wajumbe walioteuliwa kwenye katiba mpya bado na wao wametoa mchango wao. Kwa hivyo baadhi ya dharau nyingine pia tuwe tunazifikiria jamani, bado wenzetu wamefanya kazi na bado ipo haja ya kuwa tunaenda zetu bungeni. Inshallah Mungu akijalia na uhai na uzima, lengo ni Watanzania wafanikiwe, sio lengo ufanikiwe wewe kama wewe. Nadhani wingi tu alizungumza hilo. Kwa hivyo naomba kuwasilisha.
Asante sana.
Niwashukuru kwa kuandaa.
Jitahidi uende kwenye mada moja kwa moja, kushukuru usahau.
Nitakwenda kwenye mada moja kwa moja, na zaidi, naitwa Salmini Awadhi, mjumbe wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, pia ni mnadhimu wa CCM katika Baraza la Wawakilishi.
Haya. Naam. Sawa.
Nitakwenda moja kwa moja kuhusu mada ya mjumbe wa mwanzo ambaye amezungumzia takwimu juu ya gharama za muungano na vianzio vile ambavyo wameweka. Na kwa bahati nzuri mimi ni mwenyekiti wa kamati ya fedha na uchumi ya Baraza la Wawakilishi. Sasa nataka kumweka sawa kwa sababu miaka 7 yote nadili na jambo hili. Amesema kwamba gharama za muungano, hiyo serikali ndogo, ni just 1.8 trillion. Nikikosea utaniambia. Sasa mimi sikubaliani na takwimu hizi kwa sababu katika bajeti ya mwaka 2013-14 Wizara ya Ulinzi peke yake, mbali na Jeshi la Kujenga Taifa, bajeti yake ni 1.2 trillion, ambalo Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania ni moja kati ya mambo ya muungano. Lakini pia Wizara ya Mambo ya Ndani, Polisi na Uhamiaji, ukiachia magereza, bajeti yake ni 900 billion katika kipindi cha mwaka 2013-14. Ukiangalia almost wizara mbili tu ni 2.1 trillion katika bajeti iliyopita. Hapo tunaachia Wizara ya Mambo ya Nje, serikali yenyewe, bunge na mambo mengine yanayohusu muungano. Lakini pia Amezungumzia juu ya ushuru wa bidhaa ambayo ni sehemu ya kodi ya Muungano. Ushuru wa bidhaa kwa zinazokusanywa Tanzania bara, yani excise duty, katika kipindi cha mwaka 2013-14 walipangiwa kukusanya 1.2 trillion, lakini zimeshuka hadi bilioni 900 kwa sababu ya kuondolewa ushuru wa simu ambao ulikadiriwa kuwa ni bilioni 300. Zanzibar, ushuru wa bidhaa unaokusanywa na ZRB kwa mwaka huu ni bilioni 13 unategemewa kukusanywa, na kwa TRA kwa excise duty ya bidhaa zinazotoka nje ni bilioni 12, yani almost bilioni 25. Kwa hivyo ukichanganya kwa ujumla ushuru wa excise duty waliozungumza kwenye rasimu ya katiba, makadirio ya mwaka huu ni bilioni 925. Sasa nataka kumweka sawa katika hilo, na hili nimelifanya na nimekwenda katika hizo taasisi zinazohusika. Umezungumzia juu ya GFC, Joint Financial Commission, ambayo walikuja wakawashauri, wakawaambia mapato yatakayotokana na vianzio vya muungano vitatosha kwa ajili ya kuendesha muungano. Si kweli. Ilivyoundwa GFC ilipewa kazi ya kufanya utafiti juu ya mapato ya muungano bara na Zanzibar. Utafiti wao ulionyesha kwamba mapato yanayotokana na muungano yana uwezo wa kuendesha serikali ya muungano. Hilo ni sahihi. Lakini hapa hatuzungumzii mapato yote ya muungano. Hapa tunazungumzia ushuru wa bidhaa ambao umesema ni almost 1.5 trillion, ambayo si sahihi kama ilivyotangulia. Kwa maana hiyo, gharama za kuendesha serikali hii ya muungano ni kubwa zaidi ya trilioni 3. Na hii ya jeshi la ulinzi la wananchi ambao wanatumia 1.2 trillion, kwa sababu na mimi nilikuwa mwanajeshi, ni just masuala ya utawala. Ni utawala tu. Jeshi lina gharama kubwa. Vifaa vya kijeshi vina gharama kubwa. Ndege moja ya kijeshi kununua inafikia zaidi ya mabilioni. Ndege moja ya kijeshi, mbali ya vifaa vingine ambao bajeti yake haijadiliwi kwenye bunge wala sio katika 1.2 trillion. Sasa katika serikali hiyo ya muungano, wapi watakuja kupata fedha za kununua vifaa vya kisasa vya kijeshi? Kwa hivyo muungano una gharama kubwa. Sivyo hivi takwimu hizi ambazo wenzetu zimewadanganya. Lakini ninachotaka kusema, sisi Zanzibar mapato yetu ya ndani ni bilioni 400. Mapato yetu ya ndani. Na haya itakuwa included na hayo mapato ya ushuru wa bidhaa ambayo tutatoa kupeleka kule. Kwa vyovyote katika bilioni 400 ambazo tunakadiria, hata katika hizi trilioni zilizopangwa, tukiambiwa tuchangie bilioni 100 tu, hatuwezi ku effort. Zanzibar tuambiwe kwenye trilioni hizo za kuendesha nchi, Zanzibar changieni bilioni 100, hatuwezi ku effort. Hilo nataka tulifahamu. Juzi nataka kukuambia, unajua sisi Wazanzibari lazima tujue lengo la madhumuni ya kubadilisha hii katiba. Juzi tulipokuwa kwenye kikao cha budget, tulikuwa tunazungumzia utekelezaji wa budget katika kipindi cha miezi 6. Kilichoonekana kwamba tumeweza kutekeleza budget ya Zanzibar almost katika recurrent 46%. Katika hiyo 46% ambayo tumetekeleza katika recurrent, almost 80% ni mishahara ya wafanyakazi, 20% ni OC, other charges, ambazo ndio fedha za kufanyia kazi. Lakini ukija ukiangalia kwenye capital budget tumetekeleza kwa kipindi cha miaka 6 ni 19% peke yake katika fedha za serikali. Lakini hapo hapo wahisani ambao wanatusaidia wametekeleza kwa kipindi cha miezi 6 just 4% katika kipindi cha miezi 6. Sasa hebu tuiangalie, kwa sababu hayo tusiangalie jazba tu serikali mbili, serikali tatu, tuangalie na hali ya uchumi. Lakini ukiangalia katika mapato yetu ambayo tunayakusanya, ni kiasi gani Zanzibar inachangia katika serikali ya Jamhuri ya Muungano? Ni kiasi gani tunachangia? Kwa vyovyote Zanzibar kuchangia kwenye muungano ni kupoteza, ni kulose. Kwa sababu mapato tunayokusanya hapa ya TRA, ya ZRB, yote tunatumia wenyewe. Kwa hivyo tutalose, na tutalose budget yetu kwa kiasi kikubwa.
Na kwa sababu tutalazimika tuchangie serikali ya muungano. Hapo nataka kuzungumzia juu ya uwezekano wa kuvunjika muungano, kwa sababu kuna mjumbe mmoja, nadhani ni yeye mtu wa mada wa mwanzo, alisema mtu atoe challenge ni vipi uwezekano wa kuvunjika muungano katika mfumo huu. Nataka nikwambie uwezekano mkubwa pale Zanzibar itakaposhindwa kuchangia sehemu yake ndogo yoyote ile katika serikali ya muungano, muungano utavunjika, kwa sababu upande wa pili wa muungano hautokuwa tayari kuendelea kuchangia kiwango chote cha pesa bila ya sisi Zanzibar kuchangia. Hapo muungano utavunjika, na kwa sababu tutakuwa tuna share yetu ambayo tunatakiwa tuchangie katika muungano, share ambayo sasa hivi sisi hatuna tunachokitoa. Kwa hivyo mimi challenge yangu ni hiyo, tuangalie namna gani. Na moja ambalo mwenyekiti nataka kukuambia, madhumuni
Naomba
namalizia. Madhumuni ya rasimu hii ni moja.
nimekuachia muda mrefu sana.
Kwanza ni kuleta huu mchakato ambao mabadiliko haya yatatoa fursa ya kiuchumi kwa pande zote mbili. Kwa kuwa sisi ni wajumbe wa Zanzibar, tutaangalia uchumi wetu Zanzibar zaidi kuliko wenzetu wa Tanganyika, fursa za kiuchumi. Lakini la pili, tutizame, je, rasimu hii ambayo tunayo hapa imetupa fursa ya sisi Zanzibar kupata fursa za kiuchumi, tukatoka hapa tulipo kwenda mbele, mbali ya kutoa mafuta na gesi kwenye mambo ya muungano. Lakini pili ni kuondosha manunguniko ya upande wa Zanzibar na wenzetu wa Tanzania bara. Je, rasimu hii itaondosha manunguniko? Mimi sioni wapi manunguniko yataondoka. Bado manunguniko kwa upande wa Zanzibar yatakuwepo. Lakini kwa wenzetu bara wanalalamikia juu ya swala la ardhi. Wanasema sheria ya Zanzibar inamtaja Mzanzibari anayo haki ya kumiliki ardhi Zanzibar na bara. Lakini Watanganyika sheria haiwapi fursa ya kumiliki ardhi Zanzibar. Je, itakapokuja katiba ya Tanganyika itakosesha haki Wazanzibari walioko bara kumiliki ardhi na kuonekana kule wageni, hebu tujiangalie sisi Wazanzibari tulobeba maheka kwa maheka ya ardhi kule Tanganyika, tutakuwa katika position gani? Kwa hivyo haya ni mambo ya kuyaangalia. Tusizungumze tu kwamba tuwe na jazba, tunataka serikali tatu, serikali mbili, serikali. Tuangalie hali ya uchumi na ustawi wa wananchi wetu wa Zanzibar. Asante.